So guys, karibuni to my channel. This was first experience yangu na Curls and Naturals products, especially the Curl Defining Custard. And hapa ndio niliharibu yani vibaya sana. So niliosha nywele zangu, I deep conditioned. Na this first time nipo deep condition, this deep conditioner loved my hair. Yani my hair was soft throughout. Hata nilipo rinse, it was soft. And it left my hair feeling strengthened na nini, which was amazing. So nilipaka deep conditioner yangu kwa mafungu, then nikafunga nywele zangu, vaa plastic cap, funga nywele for about this time 30 minutes maybe, nilikuwa tu niko busy na vitu vya ndani. And in pure African fashion, maji ndani yalikuwa hayatoki, I think ya moto, so ilibidi nioshe kwenye ndoo na kuchemsha maji kwenye sufuria. Kwa hiyo nikasuuza nywele zangu, na baada ya hapo nika proceed to styling, lakini kwanza nili section nywele ili nihakikishe kwamba hazi shrink na kujifunga. Now, mwanzo niliplan kutumia leave-in and the curl defining custard, lakini kuna one rule kabla hujatumia products. Especially kama unatumia gel like products na products zingine, ni vizuri kuijaribisha kwenye kiganja chako cha mkono, nyuma ya kiganja, ukachanganya hizo products uone kama zina combine, kwa sababu kama hazi combine, kama zina ile leave-in haichanganyani na gel ikawa kitu kimoja, basi kwenye nywele zako utapata ule weupe weupe. So next time you're trying kuchanganya gel na leave-in, anza kwanza, au product yoyote nyingine, changanya kwanza pembeni uone kama zinachanganyika. So nikachukua leave-in kidogo kwenye mkono, then nikachukua na gel nikachanganya pamoja, and see kuna flakes nyeupe. So nikajua moja kwa moja hizi products hazicombine. Na baada ya hapo ndo nikasoma maelezo kwenye products. Na kweli the curl defining custard inasema we apply yenyewe tu as it is, even the leave-in doesn't ask you kupaka any other product ya Curls and Naturals after. So nilichofanya kingine nikachanganya tu the gel pamoja na whipped butter yangu ili nione if it mixes, and it mixed perfectly. Kwa ile curl, sorry, naita gel but it's a custard, na kuna tofauti tutaongelea siku nyingine. So the curl defining custard ilichanganyika vizuri na mafuta, and that's a good sign. But kwanza mi na 4C hair, eh? The kinkiest hair type. Kwa hiyo we need butters kwa ajili ya kulock in moisture. Now the mistake I made with this product ni kwamba sikujua how moisturizing it is inapokauka, inaposet nywele kwenye nywele zako. So nika apply product yangu tena, nili apply gel nyingi kweli, which I didn't need to, one. Halafu nikaja nika apply my whipped butter on top, kama unavyoona hapo, hata ukisqueeze gel ilikuwa inatoka. I mean the custard ilikuwa inatoka. So yeah, ilikuwa a lot of product. Nikaja nika apply butter yangu juu, na hiyo nili apply a lot of it as usual, thinking it's the same kama ambavyo unatumia na cream products ama na products zingine. Nika apply vizuri, nika twist nywele zangu, and everything seemed okay at the time, kwa sababu hii gel, one thing ambayo nimemention video iliyopita ni kwamba hai absorb kwenye nywele zangu mimi fast upon application. Ikikauka, it makes my hair so soft. Yani amazing. Sema wakati wa kupaka ndo hivyo, it just doesn't absorb.
Yani or inafanya nywele zangu ziwe ngumu. So I don't know, kama unavyoona hapo it's almost like it's sitting on top of my hair. Lakini ikikauka, ikiset, it's amazing. So yeah, I proceeded kutwist nywele zangu, na huwa kila nikitwist chini kabisa naweka kabantu knot kwa ajili ya kuprotect ends zangu, kuhakikisha kwamba zinabaki kuwa moisturized, na pia ile friction kama nikiwa nimeziachia labda inavyosuguana na nguo zisiwe kwenye hatari ya kukatika, kwa sababu kumbuka ends ama ncha ni sehemu yenye umri mkubwa zaidi kwenye nywele zetu, hivyo ndio the weakest, na ndo huko breakage inakotokea. Unaona nywele hazikui, hazikui, zimebakia on the same length kwa muda mrefu. So kama unavyoona hapo, that's a lot of butter, na especially with this product that's a lot of oil. Kwa hiyo nilichotakiwa kufanya with this product was just use a light oil. Unfortunately, hata the next time nilivyostyle nywele zangu sikutumia oil because nilisahau and I wasn't home. Kwa hiyo, yani it just wasn't good. So yeah, nikaendelea kutwist mpaka nilipomaliza nywele zote. As you can see, again a lot of butter. Sijui nilikuwa nafikiria nini, but then again, not knowing, na mi nataka mjifunze kutokana na mistakes ninazofanya. That's why I share every experience. Ningeweza kudump hii video nzima nikasema si post until I get the perfect video, but nataka mjifunze kutoka kwangu and pia mjifunze, especially the biggest lesson ni kwamba product sio mbaya. Umesoma maelekezo jinsi ya kuitumia properly, eh? Hiyo ni moja. Mbili, it could be just your hair haikubaliani na hiyo product, but it doesn't mean the product itself ni mbaya, because kwa mtu mwingine inaweza kufanya kazi vizuri. So everything is trial and error. Kwa mfano kwenye hii product line unaweza kukuta product moja kama hivyo hii nilivyopaka, kila ninavyopaka naona kwamba inakuwa kavu wakati napaka, inafanya nywele zangu ziwe kavu wakati napaka, lakini inazilainisha mwishoni, which is well and good zinapokauka, but the leave-in is amazing to my hair. Ama the curl cream pia it's amazing to my hair. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ni product moja tu, labda the combination ingredients haikubaliani na nywele zako, the chemical reaction between your hair and the product haiko favorable. Kwa hiyo huwezi kudismiss product moja kwa moja, na kusema hii product ni mbaya, afu ukaenda, kwa mfano kama mimi na platform nikae hapa niwaambie hizi product ni mbaya usinunue, just because it didn't work on my hair. Na wengi sana naona wanafanyaga hivyo, which is a mistake. Na wengine unakuta ametumia the product wrong, and they're like, no, keep your money, sijui nini. It's not fair, in all honesty. So yeah, so nikaendelea kutwist nywele zangu mpaka nilipomaliza, and then few days later, actually wiki ilipita, nilikuwa naona kila nikigusa nywele naona kama vile hazijakauka, kumbe Let's wait and see. So nilipofumua twist ya kwanza, yani nywele zangu zilikuwa kama uji, zilikuwa kama uji, yani zilikuwa, yani ningevuta tu zingekatika kwanza. Zilikuwa kama uji, so weighed down. Sikuwahi kufikiria maishani mwangu I would ever complain kwamba nywele zangu zimekuwa weighed down na product, kwa sababu you all know kinky hair haina shukrani. Utaipaka product mpaka uimbe. Sometimes, not all the time. Well, clearly not all the time, because angalia sasa. Angalia hata vidole vyangu, nilikuwa nashika nywele zangu kama vile ni, unajua kitambaa kanga iliyochakaa, ambapo ukiigusa tu kidogo inaweza ikatatuka. Ndio nywele zangu zilikuwa zinajisikia. So Na hakuna definition, ziko tu zimekaa hapo kama zimeorojeka kama mlenda. Ikabidi tu nifumue mpaka mwisho. Yaani nilikuwa nachanganyikiwa, maana kila twist ninayofumua nywele ziko kama uji, literally kama uji mzito. Yote hii ni kwa sababu nilipaka butter juu ya the curling custard. Now this curling custard iko very moisturizing yenyewe tu. Sana sana labda upake tu a light oil ambayo ni mafuta ya maji, sio heavy butter. Butters no. Mafuta sawa. Hata hiyo castor oil sijui kama I would advise. Yani nywele zangu niliogopa nikajua nime damage nywele sijui or something. Lakini baada ya hapa, same day immediately after filming this video, nikaziweka juu in a puff, nikakoroga mask ya avocado just to revive and bring back my hair na kuzirescue. Kwa hiyo that will be the following video kuonyesha jinsi ambavyo nili resolve hii situation na kuokoa nywele zangu from sijui kitu gani. Maana ningeziachia hivi nikasema nikae nazo sijui. Kwanza hakuna hata hiyo definition kwenye twist out, so there was really no point. Lakini ningesema sijui nibaki nazo hivi, yani nahisi zinge katika katika mpaka ningebakia tunalia machozi. So I'll let you watch the rest of the video. Lakini guys, nitaacha tu na kwamba someni directions kwenye products. So many, so many directions to cram. Yes, kuna formulas, lock method, LCO method, local method, au pocoyoco local. But it boils down to product inasemaje, uitumieje. That's the most important bit. Kwa so many directions kwenye products before using. And until my next video, I'll see you guys. Please subscribe, like the video kama mmeipenda, and share na watu wengine because hii ni learning platform, wote tunajifunza, na mimi nimeamua kuwa ndio nini somo lenyewe. Mjifunze kutoka kwangu. So yeah, msirudie makosa niliyofanya. Please, someni product kabla hujaitumia, soma inasema uitumieje. Sio kila product ina maelekezo yale yale. You can't use formula moja kusema kwamba okay, I'll use with every product. Until next time guys, bye.